Kazi kwa nafasi yake. Yeah.
Okay, let's make it clear. Nini maana ya mafanikio yako kimuziki, yani tukiachana na views kwa sababu ushaelezea hilo. So tungependa kuweza kuelewa mafanikio kimuziki unayatafsiri vipi?
Yeah.
Yani mtu kufanikiwa kimuziki. Achana na kuwa number one on trending kama ilivyo na watu wanadis kwamba hajafikisha milioni lakini ana kwa sifa na kwa proud kuwa number one. So ongelea mafanikio kimuziki kwa upande wako unayatafsiri vipi?
Mafanikio yangu ya muziki kwanza ni unajua kuwa siangalii numbers pia tu kwa sababu kila kitu kina nafasi yake, lakini kuwa namba moja kwanza ni kitu kikubwa zaidi, umeelewa? Kwa sababu kuna vitu vingi, kuna vitu 50 ambavyo vinaangaliwa katika YouTube. So kuwa namba moja ni kitu kikubwa sana, lakini pia mimi ushindi kwangu ni kuhakikisha ngoma yangu imefika vizuri na inapata positive energy, umeelewa, positive vibe, umeelewa. Kwa hiyo kwangu mimi ni kitu kizuri, kile ambacho nilikuwa nataka nikiplan kwa wananchi kifike, na mimi sijaitengenezea nyimbo yangu kuingiza YouTube namba moja kwa sababu ya mashabiki ndio wamefanya, so it's a blessing, you understand? Kwa hiyo iko ni kipimo zaidi kwangu mimi kwamba kufika mtaani na watu kupenda. Yeah.
Okay, niambie mabadiliko ya Country Boy. Country Boy kabla ya Konde Gang na Country Boy after Konde Gang.
Yeah. Yeah.
Kuna watu labda hawaelewi hapo wanachukulia poa pia. Ongea kama mhusika pia.
Nachoweza kusema watanielewa.
Eh?
Tuwape muda, tuwape muda.
Okay.
Yeah.
So time.
Still bado City inakuwa ina hofu kwamba Country Boy hana spidi kivile. EP imetoka lakini hakuna records ambazo zimewekwa kwamba imefanya vizuri au imefanya vibaya.
Yeah.
Make it clear.
Nadhani sijapost kutokana na promote sana nyimbo ambazo natoa sasa hivi upande wa videos, lakini ukiangalia EP yangu kwa upande wa Audiomack tayari na views zaidi ya 200,000, na EP yangu imetoka sasa hivi na wiki 3 inaenda mwezi mmoja. So kupata Audiomack tu 200,000, iTunes zaidi ya 300,000, Boomplay nimetumiwa pia na zaidi ya 400,000. You understand? Kwa hiyo ni kitu kikubwa kwangu mimi. Sijafuatia sehemu nyingine. So siangalii watu wanaongea nini, naangalia zaidi kitu ambacho nakiplan kufikia wananchi.
Au sio?
Yeah.
Leo ni Ushamba Night lakini umekuwa modern sana.
Yeah. It's so modern, it's old school style.
Okay. Nani amechangia kwenye style yako?
Yeah. Hapa kuna fashion ya designers wengi. Hapa kuna Elfire, lakini pia kuna Kido, kuna Stefarito. Yeah.
Okay, leo kulikuwa na mjadala mkubwa sana kuhusiana na wasanii kujibrand na nini, lakini swala la kutoboa masikio.
Eyo Gwanta Gwai, Zindo Amanda Magaveri, Nigga Ved everybody. Is Mr. Pimbi right here. Eyo, keep watching Top Level TZ. Subscribe, like, share video zao, utakuwa umetisha sana. Ah.